Gigy Money amejipata ile kinoma. Sasa tumeona jinsi ambavyo Gigy amekuwa akionyesha fashions mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya sasa hivi. Of course Gigy kuna mchongo wa pesa kubwa ambao anausubiria kutoka kwenye kampuni fulani fulani hivi ambayo inataka kumpa mchongo wa kimavazi. Sasa hili limewauma baadhi ya mahasimu na mademu wengine wa mitandaoni ambao wamekuwa wakimchamba na kumuona Gigy kama ni mtu ambaye amekuwa hafai, sio kigizo chema, lakini Gigy ameweza kuwa prove na kuwaonyesha kwamba yeye anafaa na yeye ni brand kubwa sana kuliko brand zao loko, kwani ana deals nyingi ambazo anazipokea kiganjani mwake na tayari anafanya biashara na wengi sana. Sasa tofauti na hao vinuka mkojo wa mjini ambao wamekuwa wakimdiscuss kila siku. Hayo ndo maneno mazito ya Gigy kupitia kwenye mtandao wake na page yake ameweza kuandika mambo mengi sana ambayo wengi wamekuwa wakimchukulia yeye poa sana. Hawajui kwamba Gigy ni brand, anapambana ili kutengeneza pesa ili maisha yaweze kusonga mbele. Sasa kwa jinsi ambavyo Gigy Money ameonekana kuja na mionekano mipya tofauti tofauti, hii imewaibua mastaa wengine ambao wamekuwa kama hawamkubali, hawako karibu hivi na Gigy Money. Baadhi ya mastaa wameonekana kama kusema haya ni makubwa, haya ni matatizo, lakini pia mastaa wengine tumeona upande wa comment kama akina Elizabeth Michael Lulu, tumeona wakina Wolper Stylish na wengine wengi ambao wamempongeza Gigy Money kwa hili, kwani tunajua kuna baadhi ya wadada hapa town ambao wao hawana baya na mtu, yani wao ni wakubomba, wakopoa, hawana shida na mtu yoyote, hawana haja ya kutengeneza kiki za hivyo, ni watu ambao wako brandi zao zinawabeba. Though sasa hii ndio trending story sasa hivi, unaweza ukapita kwenye kurasa ya Instagram ya Gigy Money utakutana na picha hizi ambazo sasa hivi zimekuwa kama trending kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizizungumzia kwa namna yake, lakini wengine pia amekuwa akimpa maua yake bibie Gigy Money, Mama Maira.